Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya ng'ombe. Kuyaota mapambano ndotoni itakujulisha jambo unalolipigania au kutetea kitu kinachokuhusu. Kuna mtu utakosana naye kabisa. Mazungumzo ya ugomvi yatakuandama pia. Kuingiliana kwa mambo. Wengi wenu mtakuwa wenye uchovu wa mwili. Siku ya leo usipendelee kuvuka barabara kila wakati. Inapaswa uwe mwangalifu na mwenye kufanya sana ibada ya maisha yako yote. Utapishana na upepo mbaya utakaokufanya usiwe sawa. Nyota ya mbuzi. Usipokuwa makini kuna kitu utakikosa. Acha kuwa na jazba au hali yenye ukorofi. Kuhisiwa vibaya. Moyo wako kulipukwa kwa hasira au kuuma. Kupita sehemu chafu sana itakujulisha utafanya kazi ngumu itakayokuwa na faida kubwa. Nyota ya mashuke. Kuonesha utambulisho wako kwa mtu, kuwa wewe ni nani. Kupata kiungulia. Kuhisi siku imejirudia kwa matendo yaliyokuwepo. Kupasua kioo au kuvunja kitu. Kupata uhakika wa kitu. Kusafiri. Kuhabarishwa mambo mazuri. Kumliwaza mtu. Utakumbushwa jambo la umuhimu kwa mtu. Nyota ya kaa. Mwenyezi Mungu anakuepusha na mengi. Utakumbana na vingi vyenye uhatari kwako. Utahisi moyo kuuma au kulia kabisa. Kutamani kumwambia mtu jambo, ila unahisi atajua unamuingilia kwenye mambo yake. Kusali na kukemea kitu kinachokuandama. Nyota ya nge. Adabu ya mtu au matendo yake yatakurekebisha au kukufunza kwa namna fulani. Kuhisi kuwindwa, yani moyo wako hauko na amani kabisa. Kwa wachache wenu leo itakuwa ni siku ya kufurahia kwa mambo mazuri kutendeka. Utakuwa na hesabu za mbali kimaendeleo. Nyota ya samaki. Kuhisi hali ya huzuni. Kuna jambo litakalotokea na wewe ndiyo utaweza kuweka sawa. Kuhitajika na watu wengi. Kuna shukrani utakayopatiwa kutoka kwa watu. Vitu vya ghafla kutokea ambavyo hukuvitarajia. Utakuwa mwadilifu kwa mtu. Kutoa taarifa yenye uwezekano wa kufanyika kwa sasa. Utatoa hotuba nzuri. Nyota ya mizani. Kutamani kufuta namba ya mtu ila utaiacha. Mtu kushindwa kukupokelea simu yako. Utahisi kukumbushwa jambo katika ndoto. Kutibu tatizo la macho. Kuhisi kuweweseka usiku. Nyota ya mapacha. Kulikumbuka neno la mtu. Utaficha hisia zako za kuumia. Kumfanya mtu abadilishe uamuzi wake. Kutumiwa pesa. Kuamka kivingine tofauti na hali uliyokuwa nayo. Nyota ya ndoo. Mtu kujihisi amekukosea na atajirudisha kwa kutenda mambo mazuri kwako. Kukanyaga kitu kitakachokupa maumivu. Kuacha kufikiria kuuza kitu. Kumjulisha mtu hali yako. Nyota ya mshale. Kuonana na mtu kisiri. Kupunguza ufanyaji wa kazi kwa muda mrefu. Sauti yako kukwaruza uongeapo. Kupata homa ya mafindofindo. Kukagua vitu vya mtu au vya mtoto. Kuhisi hali ya uchovu sana. Kumpenda mtu usiyeendana naye kinyota. Nyota ya punda. Kuwa na fikra tofauti tofauti katika jambo. Kukubalika na watu. Utatoa ufumbuzi wa kitu. Utasimamia jambo la kifamilia. Mtu kukusifu kwa uwajibikaji wako. Kuchubuka au kupata jeraha. Kuongelea sana masuala ya mahusiano. Nyota ya Simba. Kufanya kitu ulichokuwa unakiwazia. Kuanza safari mpya ya maisha kwa baadhi yenu. Kuna matarajio mazuri unayahisi yatakuwa. Kupata furaha leo. Kujulishwa jambo litakalo kufanya uwe makini. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.